Hello viewers, mambo zenu, mnaendeleaje? Mmeamkaje? Heri ya Mei Mosi. Leo ni Jumanne, tumeanza kazi na tumerudi kazini na tupo kazini kweli. Mambo ni aje? Ya kipindi cha jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mahepe, ugonjwa wa mahepe ambao kwa kawaida unakingwa na chanjo ya Marek's. Na hiyo Marek's wanapewa pale tu wanapototoleshwa. Kama wewe una mashine yako, ni vizuri uwe na chanjo ya Marek's ili wanapototolewa tu uweze kuwapa hiyo chanjo kabla hujawauza au kabla hujawapeleka bandani kuanza kufuga. Alafu chanjo ya Newcastle inafuata baadaye kama chanjo ya kwanza siku ya 7. Leo nataka tuangalie kuhusiana na chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui inachomwa kutibu au kukinga ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui ni ugonjwa ambao unaenezwa au unasababishwa na virus. Virus hao wanaweza wakaletwa na vumbi ndani ya banda, wanaweza pia wakaletwa na ndege katika eneo la mabanda. Ndege pia wanasafirisha virusi vya ndui. Lakini pia unaweza ukaletwa na bata pia. Bata wanashambuliwa sana na virusi vya ugonjwa wa ndui ambavyo kwa Kiingereza tunaita fowl pox disease. Ni ugonjwa wa ndui ambao unaitwa fowl pox disease. Kwa hiyo ugonjwa huu hauna tiba, hauna tiba. Na ugonjwa huu unawaathiri kuku wa rika zote, iwe wadogo au wakubwa, ugonjwa huu unawaathiri. Ugonjwa huu utagundua tu kuku wako amepata huu ugonjwa, wanavimba usoni, wanakuwa na mavidonda usoni, unashambulia sana usoni kwa kuku. Wanavimba mavidonda kila kona ya uso, puani, kwenye hiki kidudu kwa majogoo mpaka kwenye hiki kidudu chao chekundu cha hapa, kila eneo la uso, majicho wakati mwingine yanatoka, lakini macho pia yanabadilika rangi, zile fizi za kwenye macho zile zinakuwa na vidonda. Huo ndo ugonjwa wa ndui. Anakuwa na madotidoti meusi meusi hivi, yani anakuwa kama amechomwa chomwa moto mweusi hivi na kidonda hakijapona. Kwa hiyo ugonjwa kama huo, ukiona kuku wako anashambuliwa na tatizo kama hilo, ujue huo ni fowl pox disease, ni ugonjwa wa ndui. Sasa ugonjwa huu wa ndui hauna tiba, kimsingi hauna tiba, isipokuwa wewe unatakiwa uwahi kuwachoma chanjo ya ndui wiki ya 4 au ya 5, kama ambavyo nimekuwa nikielezea kwenye chanjo zetu. Siku ya kwanza ukishaingiza vifaranga wako, siku ile inayofuata ndio unaanza kuhesabu day 1. Siku ile inayofuata unahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya 4, ya 5, ya 6 unawapa maji meupe. Wakati hizo siku zilizotangulia zote umewapa antibiotic na vitamin, unawapa maji meupe. Ya 7 unawapa Newcastle kuzuia ugonjwa wa kideri. Alafu siku ya 8 unawapa maji meupe. Siku ya 9, ya 10 inategemea sasa na vinyesi vyao na hali yao. Kama wako vizuri unawapa tu vitamini, unaendelea na vitamini. Ya 13 unawapa maji meupe. Ya 14 unawapa gomboro. Ya 20 unawapa maji meupe. Ya 21 unawapa Newcastle. Ya 27 unawapa maji meupe. Ya 28 unawapa maji ya Newcastle kwa mara ya pili. Ukishamaliza hizo chanjo 4 za awali, ndo ndui inafuata. Kwa hiyo ndui itakuja kwenye siku ya 28 au siku ya 29, 30 mpaka 35. Zisizidi siku 35 kutoka pale ulipoishi. Yaani usizidishe siku mpaka ikafika siku ya 35 kwa umri, sio kwa mwezi. Unajua kwa mwezi hatuna siku ya 35. Kwa umri, maana yake umewahesabia wiki ya 4 umewapa chanjo ya mwisho. Kutoka wiki ya 4 inakuwa ni tarehe 28. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29, 30, 31, 32, 33, 34 mpaka 35 hapa katikati. Yaani maana yake wiki inayofuata baada ya kumaliza chanjo ya Newcastle. Wiki ya 5 exactly lazima uwape chanjo ya ndui ili kuwakinga wasije wakapata na hayo maradhi. Sasa unapokuja kuwapa ile chanjo ya ndui, unawapaje hiyo chanjo ya ndui? Namna ya kuwapa chanjo ya ndui. Chanjo ya ndui unawapatia kwa kuwachoma sindano. Unawachoma sindano mahali ambapo pana nyama nyama, hapa kwenye kipapatio. Napenda kutumia neno la kipapatio kwa sababu wengi, yani Tanzania, jamii za Kitanzania wengi wanakiita hiki ni kipapatio. Kwa hiyo hapa kwenye kipapatio anapokikunja hivi, hapa katikati hapa pana kaleas fulani, pana kanyama fulani hivi, kapo flat hivi. Kale ndo unachoma hivi, inatokea upande wa pili, alafu unachomoa. Unachoma hivi, unachomoa kwa kila kuku, unachoma hivi, unachomoa, unatumbukiza. Lakini chanjo yenyewe ya ndui ina chupa mbili, ina kidonge lakini ina maji. Kwa hiyo unachanganya kidonge na maji. Ukishaichanganya vizuri, ndiposa unachukua ile sindano. Unaponunua hiyo chanjo ina dawa na maji yake ya kuchanganyia special from kiwandani. Lakini pia hiyo chanjo ina dawa na maji yake ya kuchanganyia. Lakini pia hiyo chanjo ina sindano mle ndani. Sindano yake ina pores mbili zimetobolewa kwa hapa hivi. Kwa hiyo unapotumbukiza kwenye maji, unapotoa kile kitobo kile kinachota ile dawa. Ukienda kumchoma pale kwenye kipapatio hivi, ikatokea huku chini, ukamrudisha hivi, ukiangalia utakuta kuna dawa pale imebaki. Kwa nini tunachoma pale? Hatuchomi kwenye mfupa kwa sababu ukimchoma eneo la mfupa kuku yule atatoka damu. Akitoka damu, maana yake kuku wengine wakiona damu wataanza kumtafuna yule kuku mpaka atakufa. Kwa sababu unajua rangi ya kwanza ya kuku kuitambua ni rangi nyekundu. Kwa hiyo akiona ile damu yule kuku atapata shida. Lakini nafikiri kuna madhara mengine ambayo bado sijafuatilia sana kujua kwa nini hatushauriwi kuchoma kwenye mfupa. Baada ya kumchoma ile sindano yako sasa, hakikisha yule kuku anapata chakula cha kutosha na maji safi na salama yasiyo na dawa yoyote. Unapomchoma ile chanjo asiwe ametoka kunywa maji ya dawa yoyote, wala baada, kabla na baada. Maana yake kama kesho ndo unawapa chanjo, leo unawapa maji plain, kesho unawapa chanjo, kesho kutwa tena unawapa maji plain, maji meupe tu yasiyokuwa na dawa, kabla na baada. Ukishamaliza hapo, kuku wako wako salama. Utakuja kuwarudia tena hiyo chanjo baada ya miezi 3 baadaye, kama zile chanjo nyingine, kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 3. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa kuku wako akishapata tatizo unamtibu vipi? Na kwa sababu tumesema hakuna tiba ya hao virus, hakuna tiba ya fowl pox, hakuna tiba ya ndui, tunafanyaje sasa kuku wako kapata shida? Unamchukua yule kuku wako kwanza, unamtenga. Hatua ya kwanza lazima umtenge yule kuku. Tenga kuku wote wenye hilo tatizo peke yao na uanze kuwashughulikia. Kushughulikia ni kuhangaika tu kiukweli, hakuna dawa rasmi, ni kuhangaika tu. Kwa hiyo ukishamtenga yule kuku wako tayari, unachukua maji ya uvuguvugu na chumvi, unayachanganya, unamuosha yule kuku. Unamuosha yule kuku vizuri, vile vidonda vidonda vile unamuosha vizuri, alafu unawapatia dawa ya OCT 20%, ile 20%. Unawapatia dawa ya ile 20%, wanakunywa ile dawa. Kwa kufanya hivyo utasaidia kuwatetea kuku wako. Wakishatibiwa hivyo wakapona, nimesema hakuna tiba maalum, ni kuhangaika na antibiotic. Utawapa hiyo, isipofanya kazi utakuja uwapa hata Trimazine hivyo mpaka kuku wako unahakikisha mwisho wake, lakini asife wewe hujajaribu kumtetea. Ndio tunachofanya. Kwa hiyo sasa ukishampa hiyo, umeshamuosha vizuri, kila siku utakuwa unamuosha at least mara 3, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu kuosha, lakini dozi ile itaenda siku 5. Wakishamaliza kunywa ile dozi sasa utawapumzisha wiki kama wamekaa vizuri, usiwarudishe tena bandani, utawapumzisha wiki kama wamekaa vizuri. Ukishapumzisha wiki ndo unatafuta hiyo chanjo sasa ya ndui, unakuja kuwachoma. Inaitwa fowl pox. Ukienda dukani waambie naomba chanjo ya fowl pox disease au chanjo ya ndui, watakupatia, watakupa na maelekezo namna ya kwenda kuichanganya, kwa sababu wao wanakupa maji yake, wanakupa na hiyo dawa na wanakuelekeza namna ya kwenda kuwachanganya. Watakwambia pia hiyo dawa ni ya kuku wangapi, watakwambia.
Mimi nilikuwa nimekuja tu kwa ajili ya hiyo, lakini kabla hatujamalizia, ninakuomba tu na kukukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu ili kwamba iweze kukua zaidi na zaidi na tuweze kujifunza, lakini pia tushare hii video kwa wengine. Namba yangu ni 075273734210. Na pia nimeiandika hapo juu kwenye profaili yangu, unaweza ukaiangalia pia ukaiandika then tukawasiliana. Kwa yule ambaye anahitaji namba yangu tena nimesema 0773 0752734210. Madam Rose hapa all the way from Tanzania. Nawapenda sana, one love. Usisahau kusubscribe. Mimi nakupenda sana, naomba tu uendelee kuwa pamoja nasi na uenjoy hii video ya chanjo. Kama kuna changamoto yoyote basi tuwasiliane. Love you.